Urusi inadaiwa kutoa pigo zito kwa Ukraine kwa kufanya mashambulizi ya makombora na ndege zisizokuwa na rubani. Mashambulizi ya Urusi dhidi ya Ukraine siku ya Jumatano yamelenga miundombinu ya gesi na umeme. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema kwamba jeshi lake limeendelea na mapambano licha ya kushambuliwa kwa makombora 30 hadi 40 ambayo yamerushwa na Urusi. Hata hivyo, anadai kwamba katika makombora hayo baadhi yao yamedunguliwa. Rais wa Ukraine katika siku za hivi karibuni alijitapa kwa kutumia makombora ya ATACMS na Storm Shadow pamoja na ndege zisizokuwa na rubani ambazo amezitumia katika siku za Jumatatu na Jumanne. Wakati huu Urusi ni kama vile imelipa kisasi. Na kulingana na taarifa iliyotolewa na Wizara ya Ulinzi ya Urusi siku ya Jumanne, ilidai kwamba ni wakati wa kulipa kisasi kizito na wakati huu kisasi hicho kimetimia. Kupitia mitandao ya kijamii, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema kando ya makombora yaliyorushwa nchini mwake, Urusi ilishambulia pia kwa kutumia ndege 70 zisizokuwa na rubani usiku wa kuamkia Jumatano. Kwa upande wake, waziri wa nishati wa Ukraine Herman Halushchenko ameelezea kuwa mashambulizi hayo ya Urusi yameilazimu mikoa 6 ya nchi hiyo kuingia katika mgao wa umeme na dharura kama hatua ya kujihami, wakati taifa hilo likikabiliwa na kile mamlaka zimekitaja kuwa mashambulizi makubwa ya Urusi. Kupitia ukurasa wake wa Facebook, Halushchenko amewataka raia waingie katika maeneo maalum yenye kinga dhidi ya mabomu mara wanaposikia ving'ora vya tahadhari dhidi ya mashambulizi ya anga. Gavana wa mkoa wa Ivano-Frankivsk amesema miundombinu ililengwa katika eneo la Prykarpattia. Hata hivyo, hakuna watu waliojeruhiwa na hali katika eneo hilo imedhibitiwa. Mamlaka za jimbo la Lviv linalopakana na Poland zimeeleza pia kwamba miundombinu miwili muhimu imeshambuliwa katika wilaya mbili. Mamlaka hizo zimeeleza kuwa mashambulizi hayo hayakuleta majeruhi, lakini kuna uharibifu mkubwa wa mali. Zelensky anatarajiwa kufanya ziara kwenda Poland. Wakati mashambulizi ya Urusi dhidi ya Ukraine yakifanywa, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky anatarajiwa kuwasili nchini Poland siku ya Jumatano kwa ajili ya kufanya mazungumzo na Waziri Mkuu Donald Tusk mjini Warsaw. Ziara hiyo inafanyika siku kadhaa baada ya Waziri Mkuu Tusk kutangaza kuwa wamepiga hatua juu ya mvutano unaotokana na mauaji ya raia wa Poland yaliyofanywa na raia wa Ukraine wakati wa vita vya pili vya dunia. Mazungumzo ya wawili hao yanafanyika siku chache kabla ya kuapishwa kwa Donald Trump kuwa rais wa Marekani. Trump ambaye ni mwanachama wa chama cha Republican ameahidi kumaliza mara moja mzozo kati ya Urusi na Ukraine atakapoingia madarakani, hali inayozua hofu kwa Ukraine kuwa huenda akailazimisha kuiachia Urusi sehemu ya maeneo yake ili amani irejee. Wakati huo huo, Ujerumani inapanga kuipa Ukraine makombora mengine 60 aina ya Iris-T ili iimarishe ulinzi wa anga dhidi ya mashambulizi ya Urusi. Uamuzi huo unafanyika baada ya waziri wa ulinzi Boris Pistorius kuitembelea Kiev ambako ilifanya mazungumzo na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii. Mimi ni Adamu Hussein.